Malengo yangu ni matatu. La kwanza ni kuwaunganisha wana CCM wote kwa mkoa wa Mbeya kwa kitu hichi kimoja, na uwezo huo ninao. Kwa nitatumia vipawa vyangu vyote ambavyo Mwenyezi Mungu amenijalia ili niweze kuunganisha wana Mbeya, wana CCM kwa kitu kimoja. Lakini la pili ni uchumi na siasa. Hapa nafafanua kidogo, kwa sababu mimi ni mfanyabiashara mbobezi zaidi ya miaka 30. Shughuli zangu ni kusambaza mbolea nchi nzima na viuatilifu, na nina ofisi nchi nzima na hapa Mbeya ninayo. Lakini nimesha kwenda mbali zaidi. Mimi ni Mtanzania pekee ambaye nimefungua kampuni ya mbolea na pembejeo nchini South Africa, na nimeajiri wazungu kule wengi, tunalipa mshahara toka kwa Tanzania. Kwa hiyo nina imani mkinipa uwenyekiti CCM,
Wabunge, wajumbe tulieni basi.
mtegemee mambo makubwa na mabadiliko makubwa sana ndani ya chama chetu.
Dakika moja.
Na ndugu wajumbe, mimi ninayeongea natoka moyoni, ndani ya dhamira yangu.
Dakika moja malizia.
Nafahamu kuanzia level ya kata mpaka mkoa, viongozi wetu wanafanya kazi kubwa sana, lakini hawana vitendea kazi. Na nawahakikishia mimi leo mkaniteua kuwa mwenyekiti, na wapeni miezi hii 6, kila ofisi ya kata tutaijenga na itakuwa na pikipiki ili muweze kufanya kazi vizuri.
Tafadhali.
Lakini
Tafadhali wajumbe msiniharibie uchaguzi.
uwezo huo ninao, na ninawahakikishia
Wajumbe msiniharibie uchaguzi. Tulieni, mpeni mgombea.
ile ofisi ya makao makuu, ofisi ya CCM mkoa wa Mbeya haifanani na hadhi ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya.
Asante.
Nikiingia madarakani, hiyo ndio itakuwa kazi ya kwanza. Miezi 6 tutaanza mchakato, tutapiga chini ile jengo, tuweke jengo la ghorofa 5 pale. Na nayasema hayo toka moyoni, hayatoki hewani, na naongea mchana kweupe.
Asante sana, naomba asante sana.